Bishu, umekuja kufanya nini? Haya, toka upesi huko, huko sikukuja.
Mtoto mdogo anazungumza maneno makali kiasi hiki. Mimi najua usichokijua wewe. Huyu mtoto ana buku eh? Mimi najua usichokijua wewe. Unajua nini wewe mpishanisha ndara? Mshenzi nini? Taka mimi nisikae ukweni? Kunguru wewe wa Zanzibar. Mama, kwanza nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kutupokea, na sikujua kama siku moja tafika sehemu kama hii nipokelee kwa shangwe kama hivi. Vijana wengi tunaogopa sana kuoa, na wengi waamini kabisa kwamba ukifika kwao na mke wako inakuwa ni ngumu sana kujieleza. Na hapa nimeamua kuja peke yangu bila kuwa na mtu yoyote, kwa sababu tu niliamini ninachoenda kukifanya ni kitu ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu pia. Lakini niseme kwamba kwa namna ulivyonipokea mimi nimefurahi sana. Lakini kubwa ambalo limetutoa huko mjini mpaka kufika huku, cha kwanza ni swala zima la mtoto. Kiukweli mtoto hali yake sio nzuri.
Amelala.
Swala leo kamesinzia usingizi mzito kabisa. Huko mtoto alikuwa analia usiku kucha. Tunakosa amani. Najiuliza tatizo ni nini? Tumezunguka hospitalini kote, wanatupa majibu ya kila namna. Wengine wanasema oh, mtoto labda ashibi, maziwa mama mepesi. Wengine wanasema labda michango tumboni, lakini vipimo havionyeshi chochote. Kwa tukaona tafanyaje katika kuzunguka, ndio kutana na mtu sasa akatuambia mtoto kwao, kwa sababu tunapokuwa tuko huko mjini wazazi nao wananong'ona ya kwao. Kwa hiyo tumeona ni vyema kwanza tuje kwa ajili ya mtoto, lakini swala la pili ni swala la ndoa. Mimi nahitaji kuoa kabisa. Ndio swala ambalo limetuleta huko.
Haya, nimekusikia mwanangu. Kwa vile mshakuja salama na salimini na unajiandaa kwa kuoa. Sawa, nimekusikia. Isipokuwa tu nende vijijini nikakutanishe na wenzangu tuliongelee hili swala. Hapana tatizo.
Sawa sawa.
Na swala la kulia mtoto lazima atalia na atakusumbue. Tatizo hamjamleta.
Sawa sawa.
Hamjui tuna nini sie wazee. Kuna mambo chungu nzima. Leo mmekaa huko mmezaa, mshasoma na tabia wanangu. Leo ndo mnaamua kumleta mtoto. Kumbe mnapajua pao eh?
Yaani mama, mimi mwenyewe nashangaa maana huko ilikuwa ni wakulia tu. Yaani kuja hapa tu ni amelala.
Ndio basi ndo meshatendeka. Na wewe unajisahau. Siku chungu nzima umeganda huko. Leo limekukuteni ndo mnajua safari ya kumleta hapa. Kwa vile mtu kwao. Hebu kilete kibimbi.
Huyu hapa.
Haya. Jamani kibibi. Baby. Leo umefika kwa bibi. Ya kushika sikio, usichagize wazee. Hii ndo jadi ya kwenu. Usilie sana, ulie kitoto bibi. Mambo yote yakuepuke, homa ndogo ndogo, mashaka, usda, ujicho lisikukute bibi. Hapa umefika. Umesikia? Si bibi? Hii ndo jadi ya kwetu, watoto washike shikio. Kama hujamleta ama hilo atakuchagiza kweli. Mtoto atalia huyo, atakuchagizeni. He, huyo aliosema kama labda mpelekeni kwao hajakosea.
Sawa sawa.
Na hapa mmemleta ndipo.
Tunashukuru sana.
Hapa tena basi.
Tunashukuru sana mama. Kwa kweli nashukuru. Na kweli toka tumefika naona kimya kabisa.
Hata kusumbueni tena.
Kubwa lingine ni hilo swala la kuoa. Mimi nimejikamilisha, niko tayari na kufanya na kuachia wewe kwa masuala yote. Mimi nahitaji nioe kabisa, niende na mke wangu halali.
Sawa, kama nilivyokuambia risala nitalifikisha vijijini, litaongolewa.
Sawa.
Kwani si mupo?
Bado tupo.
Basi sitafungwa ndoa hapa hapa kwa wazee wake huyu.
Sawa.
Nitafurahi sana kama litapitikana hilo swala.
Ndio. Asante sana mama.
Kwa hivyo ni swala la mara moja tu hili. Tena mkenda zenu kizazi chengine hakisumbui, maana itakuwa tayari mshaondosha ile miko.
Namtafuta mwanangu katika hichi kijiji chote, mimi simuoni. Mwanangu kapotea, sijui siku ngapi mwanangu, mimi mtafuta hata kidogo sijamuona. Sasa mwanangu mimi kapotelea wapi? Mama, naombeni msaada wenu.
Na ukapotea. Pole sana mwanangu. Hata sisi tuna uchungu na sisi tuhangaika kumtafuta.
Mwanao yule yule.
Mwanangu yule yule mama.
Pole sana.
Basi wangerudishia hata maiti basi. Wangenionyesha japo yote, lakini nahangaika usiku na mchana mtafuta mwanangu mie mama simuoni.
Jamani.
Pole sana.
Walimwengu wabaya.
Mama.
Walimwengu wabaya sana.
Tena umechukua hatua gani?
Mama, mimi naenda kwa mjumbe sasa hivi. Mimi mwanangu lazima aonekane tu, mimi siwezi kukubali. Mimi sasa hivi naenda kwa mjumbe, naongea naye kila kitu, mwanangu anisaidie kumtafuta. Mimi mama naona uchungu, nimepata tabu sana kumzaa mwanangu. Lakini kwa nini kapotea mwanangu? Kwa nini? Imeniuma mimi mama, imeniuma sana. Mimi
Babu!
Nini tena bibi?
Kumbe hii fimbo na maajabu babu.
Mjukuu wangu, maajabu gani tena uliona?
Nimeweka chini ya mfungu. Nimekuta watu wanyanyaswa, watu walimishwa usiku. Hata mama pia mchawi.
Umemuona?
Ndio.
Anafanya nini mama?
Analimisha.
Analimishwa, analima.
Analimisha.
Analimisha.
Lakini babu naogopa ataniua.
Hapana bibi, hawakuui. Upo? Hawakuui. Hii fimbo nitabakia nayo mie, lakini wewe nitakupa dawa nyingine. Utakuwa na neno hii. Hii fazi uifiche hiyo eh? Hiyo itakunusuru na kila kitu. Lakini sasa kila utachokiona uje uniambie eh? Sawa? Kama nahisi kuna kitu kinakuja, wewe nenda zako kupitia njia hii eh?
Hivi wewe mzee unanitafuta nini mie? Unatafuta kitu gani?
Kwa kipi?
Uzoacha saizi yako ukaenda kutafuta saizi yangu mie. Kama unanitaka ungepeleka barua kwetu. Wajumbe wapo ungewatuma. Lakini nashangaa unanifuatilia kitu gani?
Hiyo wewe.
Hiyo mie sana tu.
Mimi kufuatilia wewe.
Lakini nashangaa mimi sina shida na wewe, wala habari na wewe sina sa. Wewe unanifuatilia kwa kitu gani? Katafute saizi yako, mimi si saizi yako.
Naona umeanza kuadhirika sasa hivi.
Nimeathirika mimi, unaathirika wewe mtu mzima. Huna hata kutongoza, umeishiwa. Umeishiwa ndo maana yake unakuja mpaka kwenye rika ambalo kwa sigeji yako.
Najua salamu zangu umezipata.
Salamu zako nimezipata kwa nani? Lo, unanichekesha babu wewe. Kumbe umekaa umetuma watu. Basi salamu mimi hazijanipata. Umwambie huyo ulompa wewe salamu kazipeleka wapi? Sio kwangu mie.
Ilikuwa nicheke sana lakini sitocheka hata hivyo.
Cheka tu, meno si unayo ya kuchekea, cheka.
Tayari muadhara umeanza kukupateni.
Tayari mwadhara umenipata mimi, unakupata wewe. Mwadhara unakupata wewe mtu mzima. Huna haya makamu hayo ulio. Huna tapa kwenu, umekaa sigareti nyota. Huna mbele wala nyuma. Unakuja kwangu mimi. Endelea kunifuatilia. Tendo nitakalo kufanya utakumbuka maisha yako.
Wewe huna hata kimoja cha kunionyesha.
Lakini nakwambiaje, mwaka huu ama zako ama zangu.
Unataka kunionyesha mimi?
Ndo wewe tutaonyeshana mwaka huu, maana umezoea.
Wewe, wewe. Hey.
Mwaka huu tutaonyeshana ama zako ama zangu, maana wewe unatajikana, wewe watu wote hapa wanakujua.
Kama mshazoea kukwanga kwanga mara hii nyewe mnaathirika nyinyi.
Na tutaonyeshana. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, umenasa.
Wewe utaonyesha mimi wewe?
Na mie ndo mie kwa taarifa yako.
Wewe. Wewe.
Mimi nakwenda, lakini ujiandae wewe kurudi.
Mgongo uko nje huo.
Usiona haya wewe babu wewe hilo.
Nakwambia tena nenda mama, lakini mgongo uko nje.
Nakwenda lakini wewe umezidi nyoo.
Unajua mimi wanaume hapa kijijini wamenichosha. Wamenichosha kabisa. Kila kukicha watoto wanapotea. Kila tukilala tukiamka watoto hawaonekani. Lakini kwa nyinyi wanaume nyinyi mpo msirishikiane hili mkulitafuta kuwatafuta watoto walipo. Nyie mmekaa tu, hamueleweki wala hamuelewani. Unafikiri ni jambo mpaka lini?
Dada, sisi tunajitahidi. Sasa tufanye nini sasa? Sisi tunajitahidi. Unajua kijijini petu matatizo yapo, lakini tunajitahidi. Sasa tufanye nini sisi?
Wanaume nyinyi hamueleweki kama watoto wanapotea, lakini nyinyi hampo tu hapa kijiji, hamna kazi. Haiwezekani wanaume kama nyinyi hapa katika hichi kijiji, wanaume shababi. Hivi wana kijiji wenzangu, hili swala nyinyi mnalikubali?
Mwenzangu sikubali.
Mimi pia silikubaliani nalo kwa sababu kila kukicha mtoto anapotea, asubuhi mchana jioni mtoto anapotea.
Kila siku.
Katika kijiji watoto wamepotea leo siku ya ngapi?
Kwanza nawe mwanao kapotea, chelewa.
Mwanangu mimi kapotea hajaonekana shoga yangu. Hapa mpaka sasa hivi roho inaenda juu.
Tari nakwambia
Mimi nakwambia ni vipi? Mwanangu mimi ananiuma hapa rohoni. Tena mwanangu ananiuma hapa rohoni. Mwanangu leo sijamuona siku ya ngapi?
Shoga yangu sikubali. Hata mimi nakusupport shoga yangu sikubali.
Mimi shoga yangu nakubali vipi? Mimi sikubali hivyo. Nakwambia mimi sasa hivi nakwambia nitamtafuta mwanangu kwa hali na mali na nawapa habari wana kijiji.
Na mimi nakusaidia shoga yangu sikubali.
Chota maji.
Mimi nasema sikubali shoga yangu. Mimi sikubali kama mwanangu mimi hajaonekana, yani sikubali hata kidogo. Mimi
Mwanao naye kapotea.
Na unapotea unakwenda wapi kwani?
Na anakwenda
shoga yangu sasa hivi ana siku ngapi mwanangu haonekani? Sikiliza, mimi naambia na kijiji wote na hapa habari, mwanangu mimi lazima apatikane. Mimi nimezaliwa Pangani Tanga na nimeaga kwetu shoga yangu.
Shoga yangu sikubali.
Naombeni tunachelewa shoga yangu. Nakwambia mimi nakwambia mimi sikubali. Yaani mimi nakwambia nipi sikubali hivyo.
Makubwa.
Mie mwanangu roho inaniuma, lazima atapatikana, nakwambia.
na mimi nakwambiaje, yule mdomo wake mchana, lakini usiku
Atapatikana tu.
Hatujui vizuri.
Hey, what?
hatujui vizuri, shamchoka sasa.
Hatujui vizuri.
Mimi nimezaliwa na nikazaliwa mama, na nimelishwa lishe nzuri sana. Yaani roho unajua mimi inaniuma. Mwanangu mie hey. Maji nayo yanatoka toka vipi shoga yangu? Kwanza leo sina hata mudi ya maji kwanza. Mimi sitaki maji, sitaki chochote. Mimi nakwambia ni mwanangu hajapatikana mie. Na hey. Ukaenda kwa mie mimi sielewi. Mimi nakwambia ni mimi sikubali. Mimi nakwambia ni mimi wana kijiji mimi lazima wanitambue. Mimi nina hasira na mwanangu.